Juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema maneno ya sema, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu maishani mwangu.
Wewe ni mwaminifu maishani mwetu.
Kibali chako na nguvu zako ni nyingi.
Kibali chako na nguvu zako ni nyingi.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mema yako, kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uweza wako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mema yako, kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uwezo wako.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nami nimefika madhabahuni pako leo hii, leo hii nipokee nguvu madhabahuni pako, madhabahuni pako, kwa sababu Yesu wewe una nguvu zipitazo nguvu zote duniani, mbinguni, hata kuzimu.
Nami nimefika madhabahuni pako leo hii, leo hii nipokee nguvu madhabahuni pako, madhabahuni pako, kwa sababu Yesu wewe una nguvu zipitazo nguvu zote duniani, mbinguni, hata kuzimu.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, kama wewe.
E Bwana Yesu, tunakiri ushindi wote, mamlaka yote na uweza wote na kibali chote na kwa nguvu zote, nasi tunapokea mema yote.
Ee Bwana Yesu, tunakiri ushindi wote, mamlaka yote na uweza wote na kibali chote na kwa nguvu zote, nasi tunapokea mema yote.
Asante Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuadhimisha saa hii na muda huu, nami imekuwa kwangu.
Asante Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuadhimisha saa hii na muda huu imekuwa kwangu.
Nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, Mungu mkuu aliye hai, natamka baraka na mema, na kila mmoja aliyefika madhabahuni pako Yesu pate kumtendea mema na kumfanikisha, na uzima na amani vitawale maishani mwake. Amen. Chapa makofi kwa utukufu wa Yesu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Sura ya kwanza mstari wa 5. Ndiyo
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
kabisa.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tunalindwa
Tunalindwa
na nguvu
na nguvu
za Mungu, yani za Bwana Yesu,
za Mungu, yani za Bwana Yesu,
kwa njia ya imani, ya imani, ya imani, ya imani.
kwa njia ya imani, ya imani, ya imani, ya imani.
Ukikosa imani umekosa nguvu.
Ndiyo. Amina.
Yaani unge makofi ili nione kama ni mtu ambaye uko tayari kupokea leo.
Amen.
Ukikosa imani umekosa nguvu.
Ndiyo. Amina.
Unajua kiutaratibu ilitakiwa kabla ya kumwombea mtu unamuuliza, unayo imani?
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Unayo imani ya kupokea?
Amina.
Unayo imani ya kutendewa
Amen.
hilo hitaji lako mbele za Yesu? Una imani?
Amen.
Yaani nitakiwa kama mtu ana imani marufuku kumwombea.
Ndiyo. Amen.
Hivi unanielewa?
Amina.
Imani ndio inayokupa nguvu, lakini imani ndio inayokufanya kupokea majibu ya maombi yako.
Ndiyo. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nitaombea imani yako ikutie nguvu.
Ndiyo. Amen.
Imani yako iongezeke na Yesu akutie nguvu.
Amina. Amen.
Upokee nguvu.
Amina.
Upokee nguvu.
Amen.
Upokee nguvu.
Amen.
Upokee nguvu.
Amina.
Yesu, neno lako la uzima linakwenda kuwafungua. Amen.
Amen.
Chukua nafasi ya kukaa sasa. Andika, tunatunzwa na kulindwa na nguvu za Bwana Yesu kwa njia ya imani.
Amen.
Tunalindwa, tunatunzwa, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tunalindwa
Tunalindwa
na tunatunzwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
na tunatunzwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi katika dunia hii wanajua kwamba imani ina nguvu ya kukulinda.
Amina.
Imani ina nguvu ya kukulinda.
Amen.
Ukikosa imani, umekosa ulinzi.
Ndiyo. Amina.
Lakini pia umekosa nguvu.
Amen.
Narudia.
Ndiyo.
Ukikosa imani, umekosa nini?
Ndiyo. Nguvu.
Umekosa ulinzi.
Amen.
Na jambo la pili, umekosa nguvu.
Umekosa nguvu. Amen.
Kwa faida ya imani, faida ya imani, faida ya kwanza ni kupokea ulinzi.
Ndiyo. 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 Amen.
Lakini faida ya pili ni kupokea nguvu.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu pata picha.
Ndiyo.
Wewe una ulinzi, unalindwa, lakini pia una nguvu.
Ndiyo. Amen.
Ukikuta kiongozi yoyote au mtu yoyote mwenye wadhifa wowote, hata tajiri, hata nani?
Ndiyo. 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 Tajiri.
Tajiri.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna vitu viwili ambavyo tajiri analingia. Cha kwanza analingia ulinzi.
Ndiyo.
Ndio maana wengine wanaweka hata fensi ya umeme kwenye nyumba yake, kwamba marufuku mtu yote kukatisha, hata kama ni ndege atapigwa na umeme.
Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Maana yake anaweka ile fensi.
Ndiyo.
Maana yake nguvu yake ya uchumi ya kwanza ni ulinzi.
Amina.
Ndio maana mwingine anatembea na bastola, mwingine anatembea na kisu, mwingine anatembea.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama kwetu huku wa Masai, sema amen.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanasema Masai ukishamnyang'anya kisu na fimbo, unamshughulikia sawa sawa.
Ndiyo. Amina.
Maana hana silaha tena. Ndio maana silaha yake lazima awe na kisu, awe na fimbo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Akiwa na kisu na fimbo, ana uhakika popote anapopita na ulinzi.
Ndiyo. Amen.
Kwa yeye anatembea na ulinzi wake hadharani kabisa.
Amina. Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Na yale ndo tegemeo lake.
Ndiyo.
Lakini ngoja nikuambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Uko ulinzi ambao watu hawauoni.
Amina.
Upo ulinzi ambao hautaonekana kwenye macho ya wanadamu.
Amen.
Kuna ulinzi ambao watu wengine hawatauona, lakini una ulinzi mkubwa.
Amina. Amen.
Una ulinzi ambao hakuna mtu atauelewa, lakini ulinzi unakaa ndani yako.
Amina. Amen.
Huu ulinzi unafanya kazi ndani yako, na sio kulindwa tu, lakini pia unapokea nguvu.
Amen. Ndiyo. Amen.
Ninasema leo, imani ni nguvu kwako.
Ndiyo. Napokea kwa jina la Yesu.
Imani ni ulinzi kwako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Imani ni nguvu kwako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Imani ni ulinzi kwako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema napokea imani iletayo nguvu ndani yangu.
Napokea imani iletayo nguvu ndani yangu.
Mwambie mwenzako, usipoteze imani.
Ndiyo. Usipoteze imani.
Mbona hujamwambia? Mwambie tena.
Usipoteze imani.
Mwambie shika imani.
Shika imani.
Mwambie tena kamata imani.
Kamata imani.
Usipoteze imani.
Usipoteze imani.
Mwambie ndugu, haijalishi hitaji lako umeomba kwa muda gani, haijalishi umeombewa mara ngapi, kinachojalisha usipoteze imani.
Ndugu yangu, haijalishi hitaji lako umeomba kwa muda gani, haijalishi umeombewa mara ngapi, kinachojalisha usipoteze imani.
Sema sitapoteza imani.
Sitapoteza imani.
Hebu simama kabisa, sema sitapoteza imani.
Sitapoteza imani.
Makofi na vigelegele kwa hiyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikufungue ufahamu.
Ndiyo.
Ukiona
Ndiyo.
kama hivi leo umeamka salama, ukalala leo tena ukasinzia, ukajikuta umeamka salama asubuhi, nasema kuna kitu Yesu ana haja na wewe.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kuna kitu Yesu anataka kufanya kwenye maisha yako.
Amen.
Ingelikuwa Yesu hana kitu cha kufanya kwenye maisha yako, ungekuta tu wewe ujielewe, unajua huko ulipo, wengine wanahangaika kule mochwari.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hivi unanielewa ninachosema?
Amina.
Halo?
Amen.
Lakini kwa sababu ukilala, ukisinzia, unaamka ukiwa mzima, bado Yesu ana makusudi na wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bado kuna kitu ambacho Yesu anataka afanye.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lisilowezekana jana, leo litawezekana.
Amen.
Leo litawezekana.
Amina.
Leo itawezekana.
Amen.
Leo itawezekana.
Amen.
Usifike mahali ukasema jamani, hili hitaji langu nimeomba miaka mingi.
Ndiyo.
Kweli ni miaka Labda uje utushuhudie baada ya kupokea kwamba ni miaka mingi.
mingi. Amina.
Ni sahihi kabisa.
Amen.
Lakini mbele za Yesu hakuna cha kupokea miaka mingi.
Amen.
Yesu anakutendea leo.
Amina.
Utapokea leo.
Amen.
Utapokea leo.
Amen.
Utapokea leo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema napokea leo.
Napokea leo.
Sema napokea leo.
Napokea leo.
Unapokea leo umekaa hivyo. Sema napokea leo.
Napokea leo.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ka Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Inasemaje?
Inasema kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hakukuwa kwa maneno ya hekima.
Sikia. Neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa
ndiyo ndiyo kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
Alalalala. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri,
ndiyo,
usiwe na neno na kuhubiri kwa kushawishi akili za watu.
ndiyo Amen.
Tunapewa majibu pale.
Bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Kwa dalili za Roho na za nguvu.
ndiyo Amen.
Na za nguvu.
Amina.
Na za nguvu.
Amen.
Na za nguvu.
Amen.
Na za nguvu.
Amina.
Na za nguvu.
Amen. Mstari wa 5.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa dalili za Roho.
Kwa dalili Za Roho.
Siku moja nitakuja nikufundishe dalili za Roho.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaingia mahali fulani, mtu anaona kama nywele zimesisimuka hivi.
ndiyo, Amen.
Anaona kama nywele ziko moja moja kichwani.
Ndiyo.
Anaona kama unapita ubaridi.
Ndiyo.
Umepewa dalili ya Roho.
Amen.
Ila kwa sababu hujui.
Ndiyo.
Kuna watu wengine akipita mahali kuna irizi, au akaingia kwenye duka ambalo ni la washirikina, anashangaa mguu umekaza.
ndiyo, ndiyo, Amen.
Alikuwa haumwi, lakini anashangaa mguu umekaza.
ndiyo, Amina.
Umepewa dalili za Roho.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Lazima ujue dalili zako za Roho. Mwambie mwenzako, unazijua dalili zako za Roho?
Unazijua dalili zako za Roho?
Za rohoni?
Za rohoni Amen.
unazijua? Na ni ngumu sana kuzijua mpaka uwe mtu wa maombi na uwe mtu ambaye una tabia ya kufunga.
Amen.
Ndo zile dalili za Roho zitatoka.
Ndiyo.
Utazifahamu.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mimi nikiingiaga pale, kama ibada ina uwepo, tayari nauona ule uwepo.
ndiyo, ndiyo, Amen. Amina.
Kwa sababu na dalili za Roho.
Ndiyo.
Hivi unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Hata nikikatiza mjini nikapishana na mchawi, ninajua huyu ni mchawi.
ndiyo, Amen.
Kwa sababu na dalili za Roho.
Amina.
Mbona uelewi ninachokiongea?
Amen.
Pokea dalili za rohoni kwa jina la Pokea dalili za rohoni kwa jina la Pokea dalili za rohoni kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe ni binti, mwanaume anakuja anakutongoza.
Ndiyo.
Bwana nakupenda sana. Nakuona kwenye glasi sisinzii. Ukiwa na dalili za roho unajua huyu jamaa tapeli.
Ndiyo.
Au sio tapeli.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ndio maana zamani kanisa lilikuwa na mabinti wanaotabiri.
Amen.
Biblia inasema mabinti wanaotabiri.
Amen.
Vijana wanaoona maono.
Ndiyo.
Hivi kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sifa ya mwanaume ni kuwa na maono.
Ndiyo.
Hata kama hajaokoka.
Ndiyo.
Hata kama yuko huko barabarani.
Amen.
Una mume lazima awe na maono.
Amina.
Sio anapata fedha anaenda kunywa pombe yote.
Ndiyo.
Awe na maono.
Amen.
Sifa ya mwanaume ni kuwa na maono, kuwa na vision.
Amina.
Na sifa ya mwanamke yeyote ni kuwa na jicho la rohoni.
Ndiyo. Amen.
Ni kuwa nabii.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema mabinti watatabiri.
Ndiyo.
Wataona.
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Hello.
Amina.
Sio mabinti wanaoota makande na viazi mviringo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana.
Amen.
Hapana.
Amina.
Sema hapana.
Hapana.
Sema hapana.
Hapana.
Sema hapana.
Hapana.
Halo.
Amen.
Tuwe na mabinti ambao wanaweza kumfuata kuhani wakasema nimeona baba 1 2 3.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kama mwanangu sawa, hili tutaliombea.
Ndiyo.
Na unakuta kweli linatimia.
Amen.
Na nakuita nakwambia hongera mwanangu, maana uliona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So mabinti wa kuchati mpaka saa 8 usiku. Na chati tu. Anabonyeza tu kiki. Kuna mama mmoja anasema alimwona usigeli wake fulani. Yaani yeye anaingia ndani ya shuka na blanketi anajifunika mpaka huko. Halo.
Amen.
Lakini ndani ya blanketi.
Ndiyo.
Siku moja anasema huyu mtu analalaje hii staili?
Ndiyo.
Maana anajifunika mpaka uso. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Siku akamnyemelea kwenda pale, akamfunua blanketi hivi, macho makavu, anachati. Yaani jamani, saa 8 usiku.
Ndiyo.